Toa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Razia, kwa sasa mambo yako yanaendaje?
Kwa kweli ninachoshukuru mpaka sasa ni kwamba nina kazi tu. Tofauti na hivyo, yani siko sawa kabisa. Unajua Jordan, unapokosa kujua hatima ya makazi yako ni sawa na kulala usingizi ambao uko kwenye bahari iliyokupwa. Muda wowote maji yatarudi yatakuzamisha. Alafu kila nikikaa nikifikiria hiki kitu kimesababishwa na mtu ambaye nilimchukulia kama rafiki yangu, tena wa karibu kabisa.
Razia, masuala mengine tutazungumza baadaye. Sasa hivi endelee na kazi kwanza.
Sawa.
Jen? Jen? Yes, madam. Habari za asubuhi.
Nzuri madam. Nimekuandalia supu kama nilivyoagizwa. Madam? Madam. Madam.
Fanya kazi bora. Sijui imekuwaje leo nimewaiwa.
No, unajua nimewahi kwa sababu nimepata lift ya bosi. Si unajua tena.
Mambo ya lift haya.
Habari yako?
Salama bosi.
Hii barua imetoka wapi na kaileta nani?
Hiyo barua
Samahani kidogo. Hello? Jenny, hebu tulia, tulia kwanza. Uniambie kwamba ana hali gani sasa hivi? Okay, basi usijali. Sasa hivi nakuja. Wala usijali. Sasa hivi nakuja.
Oh, Mr. Gerard.
Naam, Mr. Matthew.
Naona jana nimekukosesha raha kabisa.
Ni kweli kabisa kama ulikuwa kichwani kwangu Mr. Matthew, kwa sababu nimeona kama usiku akawii kucha. Umeamuaje kwenye hili?
Sina cha ziada kuamua, maana ni mali yangu halali na dokumenti zote ninazo mimi na uhuru wa kufanya vyovyote vile.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa unayozungumza, lakini mahakama akiamua vinginevyo itakuwaje?
Mahakama haina mpango wa matumizi ya mali halali.
Sawa sawa.
Swala liloenda mahakamani kwa mujibu wa mwanasheria ni madai ya talaka, sio mgawanyiko wa biashara iliyofanyika.
Naam.
Kinachodaiwa hapo ni mgawanyo wa pesa aliopokea muuzaji na sio vinginevyo.
Oh, vizuri sana. Kwa upande wetu hili tunafanyaje hapa?
Pesa mlopata ni mali halali kwa mujibu wa sheria. Kuwa na amani, niamini mimi, hamna baya lolote litakutokea.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Uamuzi wa mali niliouziwa ni wangu mimi, mmiliki wa sasa.
Ni kweli kabisa kitu ambacho unachozungumza, lakini kwa sasa hizi pesa je, vipi sisi tunaweza kutumia?
Hey, mnaweza kutumia kabisa, hamna matatizo. Tumieni, tumieni kabisa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Mr. Matthew. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Sawa.
Nashukuru sana. Wewe mzee hatari, una akili nyingi sana wewe.
Jenny, anaendeleaje huyu?
Yaani kwa kweli bosi hamna nafuu yoyote, yuko vile vile tu.
Yaani mpaka ananitia wasiwasi.
Okay, cha msingi acha nimpeleke hospitali. Japokuwa haya matatizo mengine ya kujitakia tu. Ambao utabaki hapa nyumbani. Utaondoa tuongoza nyumbani, alafu usisahau nguo za baridi. Sawa sawa.
Sawa.
Alafu ita usafiri, utazipeleka shule, wana safari za kishule.
Okay bosi.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Okay.
Najitahidi sana kusikiliza Chande, lakini napata tabu sana kukuelewa.
Sasa unachoshindwa kunielewa hapa kitu gani? Yaani kitu gani ambacho kinafanya wewe usinielewe mimi? Au hujisikii tu kunisaidia? Kwa sababu ninachokuomba mimi ni wewe kumshawishi issue tumalize nje ya mahakama. Si tunaweza hata tukumaliza hapa ofisini kwako. Sasa mahakamani kwenda kufanya nini? Kwa nini anitende mahakamani?
Lakini Chande, uamuzi huo unatakiwa kutolewa na mlalamikaji. Mkeo wa zamani ndio aliyotuletea malalamiko hapa kwetu. Sijui kama unaelewa sawa sawa.
Naelewa. Na mimi nimeshakwambia niko tayari kutoa chochote kile ambacho yeye anakitaka, mimi nitampa. Lakini hii issue tumalize nje ya mahakama, yaani mahakamani tu mimi ndo sitaki.
Nadhani nimeongea lugha nyepesi sana kueleweka Chande. Uamuzi huo unaweza kueleweka vizuri zaidi endapo mlalamikaji atafanya hivyo na sio vinginevyo.
Bwana, wewe si unaona kuna dalili zote za yeye kukataa hapa. Huoni kama yeye atakataa? Eh? Na ndio maana kwa sababu wewe una uzoefu na kuomba utumie ujuzi wako kumshawishi. Unashindwa kumshawishi tukatoa hii issue mahakamani tukafanyia nje.
Chande, kazi yangu sio kumshawishi mtu. Kazi yangu ni kuhakikisha nasimamia sheria iende sawasawa kwa mujibu wa sheria. Hivi unaogopa nini Chande? Unaogopa nini wakati mahakama ndio sehemu hasa ya kutafsiri sheria? Kitu gani unachokiogopa?
Hivi mgonjwa wako anatumia sana pombe?
Naam, anatumia lakini sio sana, anatumia kiasi.
Okay, maana inaonekana ana uchovu hapa na hajapata muda mrefu wa kupumzika, hajapata mlo kamili kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo badala yake inaonekana alkoholi ndio inazunguka kwenye system.
Kwa hiyo hakuna ugonjwa zaidi ya hayo, si ndio?
Kwa sasa hapana, isipokuwa inatakiwa apumzike kabisa, uachane kabisa na utumiaji wa pombe ili apate akiba virutubisho katika mwili wake, la sivyo vinginevyo anaweza akapata matatizo makubwa sana mbele.
Tatizo kama lipi kwa mfano, labda kwa faida ya kumdhibiti baadaye?
Unajua, unywaji pombe kupita kiasi unaweza ukasababisha kukengeuka kwa uzalishaji vichocheo vya umeng'enyaji unaosababishwa na kongosho, na kuvimba huku kwa kongosho kunaweza kukawa kwa muda mrefu sana na kukasababisha matatizo makubwa. Na matatizo hayo ni kama ubongo kupungua ukubwa na mabadiliko ya tabia, kupoteza ufahamu na ukapoteza kuona au kusikia. Vile vile inaweza ikasababisha uharibifu wa moyo na saratani na ikaleta majeraha kwenye ini, na pia inaweza ikaleta madhara kwa mapafu na kuvimba kwa kongosho. Kuvimba kwa kongosho kunaweza kukasababisha mapungufu ya maumbile, ikaleta ugumba, kisukari na kadhalika.
Mimi dokta, kiukweli nimekuelewa vizuri sana. Nadhani nitakuwa balozi mzuri sana huko nje.
Nashukuru, ila kwa sasa tutampumzisha hapa kwa masaa kadhaa na tutamwongezea maji azunguke kwenye system. Ila cha muhimu na cha kusisitiza, inahitajika aachane kabisa na matumizi ya pombe. Hiki ndo muhimu kwa sasa.
Hello?
Halo Razia. Naomba namba ya dereva bajaji wako, kuna mtu anahitaji usafiri.
Okay, nakutumia sasa hivi.
Okay, asante.
Dadake.
Habari yako?
Salama tu dadangu, vipi?
Wewe ndio umeagizwa unifuate?
Ndio, wewe si ndio unaenda kule shule?
Ndio.
Ingia tuondoke basi.
Okay.
Maana nyinyi watu mnaokaa kwenye hizi nyumba hizi mna mambo mengi sana. Ingia ingia.
Mimi nikushukuru, lakini nina jambo ambalo nilikuwa nahitaji msaada wako kidogo, Mr. Matthew. Utakumbuka nilikwambia kuhusiana na madai dhidi ya yule mtu niliuziana nyumba. Na oh, well, nakumbuka ulinieleza kwa ufasaha kabisa nikakuelewa vizuri kabisa, lakini ombi langu ni kwamba nilikuwa nataka nijue gharama halisi ya mauziano yenu katika hiyo nyumba ili kusudi iweze kutusaidia katika kuweka masuala ya kisheria sawa sawa. Ni hilo tu mzee wangu.
Mr. James, wewe ni mwanasheria.
Yeah.
Mkataba ni baina ya pande mbili na inabaki kuwa siri baina ya pande mbili.
Mr. Matthew, mi nafahamu kama ulivyosema, mi ni advocate, nafahamu hayo yote, na ndio maana sijaleta hili kwako. Nimelileta kwako kama ombi, si lazima, lakini hata hivyo ni swala kawaida katika masuala ya kisheria, ni swala kawaida, sio hapa tu, limekuwa kufanyika sehemu kwa sehemu. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo linafanyika hivyo. Tafadhali.
Nadhani nitakuwa katika nafasi nzuri kama utakuja na court decree inayo niamuru nifanye hivyo, ila kwa sasa wacha ibaki kuwa siri baina yangu na muuzaji. Nadhani kikao chetu ni kifupi sana. Mr. James, nikutakie mchana mwema.
Okay, sawa Mr. Matthew, nikushukuru sana, asante kwa wakati wako. Nashukuru sana. Okay, asante.
Radhia, leo simu yako inaita sana. Uko busy unaongea na nani?
Ni mwanasheria wangu amenipigia.
Vipi, kwani kuna habari mbaya?
Unajua Sandra, sisi binadamu kama ingekuwa napata fursa ya kuona moyo wa mwenzako kabla na kuelewa kama huyu mtu ni wa kuwa naye au la, basi nakuhakikishia huyu mtu usingeweza kuwa naye.
Kwani tatizo nini haswa Radhia?
Ni mambo ya talaka tu, nadhani unafahamu vizuri sana. Nakuomba kama hutojali tuongelee wakati mwingine haya mambo, kwa sababu sasa hivi nahisi kichwa changu hakiko sawa, kishaanza kupata moto.
Pole.
Una haraka, lakini mimi nataka nikupe habari moto moto zinamhusu Jordan na mpenzi wake.
Sasa kwa hiyo unataka kufanya kitu gani wewe?
Kitu unachotaka kukifanya wewe hakikuhusu. Alafu usinihoji hoji kama niko mahakamani.
Amenithibitishia kabisa kuwa mahakama haiwezi kutengua biashara iliyofanyika.
Fanyeni mambo kama watu wazima, msifanye mambo kama watoto. Hebu jiongezeni bwana.
Ni mara ngapi nimekuambia sihitaji kusikia kitu chochote kuhusiana na huyo mtu?
Kwa sababu mfa kwa kilanga hana matango wala haliliwi, kamfungulie popote aende, hata mbinguni apae tu aende.
Hakuondoki. Mguu wako mguu wangu, tunaenda nyumbani na uniambie tatizo ni nini.
Usiwe mjinga wakati wa utafutaji. Unatakiwa uwe na huruma kama ya ng'ombe anapopelekwa malishoni.
Unaivi unajua nashindwa kukuelewa. Ni mwanaume aina gani wewe usijali hisia za wenzako?
Ayo